Hey there. Karibu tena kwenye kipindi kingine cha Fungua Neno. Hapa kwenye Fungua Neno waga tunakuja pamoja, tunafungua neno la Mungu, tunajifunza kutoka kwenye neno la Mungu, sababu kama Yesu alivyosema kwenye ile Injili ya Yohana 17:17, watakase kwa ile kweli, neno lako ndilo kweli. Ya? Hivyo basi, chukua Biblia yako tufungue neno kwenda kwenye waraka wa Paulo kwenda kwa Philemon. Paulo yuko anaandika kwa huyu bwana Philemon pamoja na wale ambao kwenye nyumba yake na wale ambao wanakutana kama kanisa kwenye nyumba yao. Akiwaandikia hii barua amekuwa anawaambia mambo kadhaa. Kwenye hii sehemu ambayo tumekuwa tunaangalia, kwanza amewashukuru, amewaambia kwamba anawakumbuka, amewatia moyo kuhusu upendo ambao amewaona wanaonyeshana. Anasema kwamba yeye amepata furaha kwenye mstari wa 7, ana furaha na pumziko hata wakati yuko kwenye shida na taabu huko Rumi, wakati amefungwa, bado Paulo anasema kwamba akisikia kuhusu upendo ambao Wakristo anaonyeshana anafurahi. Eh? Mstari wa 8 anasema therefore. Tulisema kwenye zile series kama za vile vitabu vya Kolosai kwamba ukiona ile neno therefore inabidi ujiulize what is the therefore therefore? Eh? Kwa nini hii therefore? Eh? Hii therefore inatafsiriwa kama kitu kama hivyo basi, yeah? Anaonyesha kwamba kwa sababu ya yale ambayo nimewaeleza awali, basi hii ndio conclusion yangu kwamba hichi ambacho naenda kuambia kinasimamia juu ya ule msingi wa yale ambayo nimewaambia. Kwa hiyo ametoka kuambia kuhusu maombi, kuhusu shukrani alizonazo kwa Mungu kwa sababu ya upendo wao na imani yao. Ametoka kuambia hizi kweli, alafu juu ya hizi kweli, juu ya msingi wa hizi kweli ambazo tayari amewaambia, anasema therefore. Therefore, anasema therefore though I have enough confidence in Christ to order you to do what is proper. Anasema therefore, japokuwa nina uwezo na nina ujasiri huo katika Kristo kukuagiza wewe Philemon kufanya hichi kitu ambacho mimi nataka ufanye. Eh? Anasema nina huo ujasiri. Mstari wa 9, yet. Ya? Ila. Yaani ningeweza kukuambia nenda fanya hivi, nenda fanya vile. Ni kwa sababu nina huo ujasiri. Nina huo ujasiri, moja, mimi ni mtume, mbili, mimi ndio ambaye nimehusika kwenye kuwatangazia Injili, tatu, ana sababu nyingi ambazo angeweza kutumia mamlaka aliyonayo kwenda kuwaoda kwamba nyinyi fanyeni hivi, fanya hivi, nakwambia ufanye hivi. And yet, yet. Anasema hatafanya hivyo, hatafanya hivyo. Hatafanya hivyo, yet for love's sake, kwa sababu ya upendo. Eh? Hem, turudi hapa kwenye mstari wa 8 tuangalie kidogo hicho anachokisema hapa Paulo, kwa sababu ni muhimu sana. Ni muhimu kuangalia nafasi ya mamlaka baina ya Wakristo. Tunaishi kwenye nyakati leo ambazo mamlaka ndio kila kitu. Mtu akisema mimi ndio mchungaji, mimi ndio nabii, mimi ndio mtume, mimi ndio paroko. Anasema ile mamlaka ndio ambayo inakuwa inamwezesha kufanya, kuagiza, kutuma, kutumia watu kwa namna mbalimbali. Tunaona vitu vingi sana vinaendelea makanisani, vitu vya ajabu. Watu wanakuwa kama vile wanamwabudu huyu mtumishi wa Mungu, huyu mtu wa Mungu. Eh? Ni kitu cha ajabu sana na ni kitu cha kushangaza sana kwa sababu hakipo kwenye Biblia. Hatukikuti kabisa kwenye Biblia. Eh? Hii namna ya kwamba tunawakweza viongozi wetu wa dini, tunawakweza maprofeti, tunawakweza manabii, tunawakweza mitume, tunawakweza wachungaji, tunawakweza walimu na tunawakweza watu kama hao, kuwaona kama yani wenyewe ndio wamekaa kwenye kiti kimoja na Mungu. Huu sio uongozi na haya sio mamlaka ambayo tunaona kwenye Biblia. Kwenye Biblia tunaona mamlaka ya aina tofauti sana. Yesu mwenyewe anasema kwamba mwana wa Adamu hakuja kutumikiwa bali alikuja kutumika, kwenye ile Injili ya Mathayo sura ya 10 tunasoma hicho. Kwa hiyo ni muhimu then kuangalia hivi mamlaka katika Ukristo yanafananaje, kwa sababu kuna watu wengi wanaya abuse haya mamlaka, yani wanayatumia vibaya haya mamlaka. Petro tulisoma kwenye ile series ya waraka wa kwanza wa Petro kuhusu jinsi ambavyo hawa viongozi, wachungaji, wakuu wa makanisa na watu kama hao wanatakiwa kujibehave, namna ambavyo wanatakiwa kuwa.
Petro anaandika kwenye ile sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 5 pale kwamba inabidi waongoze kama mifano ya kuigwa. Hivyo ndivyo ambavyo mchungaji anatakiwa kuwa. Kile kitu ambacho mchungaji atafanya anatakiwa kukuonyesha wewe namna ya kukifanya. Kama anataka wewe uwe mnyenyekevu, yeye basi ndiye inabidi awe mnyenyekevu kwanza. Kama anatakiwa kuwa ni mkarimu, kama anataka wewe kuwa mkarimu, basi wewe ndiye yeye anatakiwa kuwa mkarimu kwanza, ili awe ni mfano wa kuigwa, mfano ambao anaweza akaufuata. Paulo kwa Timotheo anaweka hivi vigezo kwenye waraka wake wa kwanza wa Timotheo sura ya 3, anaweka hivi vigezo vya namna ambavyo mchungaji au namna ambavyo yule kiongozi wa kanisa anatakiwa kuwa. Anasema kwamba inabidi awe above reproof, inabidi awe ni mtu ambaye hana kesi juu yake, inabidi awe ni mtu ambaye ni mkarimu, inabidi awe ni mtu ambaye anajali familia yake na kuipenda familia yake. Yeah? Paulo anasema mimi nina mamlaka, na mamlaka ambayo naweza nikakuamuru wewe Philemon ufanye kile kitu ambacho mimi nataka ufanye na utafanya, lakini huko siko ambako nataka kwenda. Huo sio uongozi ambao nataka nikuonyeshe. Eh? Mamlaka ya hivyo yana sehemu yake, lakini sio kwa namna ambavyo watu wanatumia mamlaka kama leo wanavyoyatumia. Therefore, though I have enough confidence in Christ, nina ujasiri kabisa kamili katika Kristo kukuamuru, to order you to do what is proper, kukuamuru kufanya kile kilicho sahihi, yet sitaenda hiyo njia. Yeah? Kuna namna ambayo nataka ni kuapproach for love's sake. Nataka nitumie huu upendo. Msingi ambao ameuweka kuhusu namna ya kuwa Mkristo ni upendo. Msingi ambao anasimamia kujenga juu, kujenga ile mahusiano yake na Philemon ni upendo. Mkristo, mamlaka yako katika Kristo unayatumiaje? Je, wewe ni mwalimu labda ni kiongozi wa kanisa, labda tu ni baba katika familia, au ni mama katika familia yako, au labda wewe ndio kaka mkubwa au dada mkubwa, au labda wewe ndio kiongozi wa ile jumuiya au vile vikundi vidogo ambavyo mnakutana. Unatumiaje mamlaka yako? Unatumia kwa namna ya upendo au unatumia ukisema kwamba mimi nina confidence yote katika Kristo kuamuru mfanye kile ambacho ninachotaka kukifanya? Hem, tuangalie mamlaka yetu tunavyoyatumia. Mamlaka haya ambayo kumbuka Petro anasema kwamba tuna mchungaji mkuu, we have a chief shepherd in Christ. Hayo mamlaka tunayatumiaje? Kwa sababu kuna siku ambayo tutakuja kudaiwa kuhusu namna ambavyo tumetumia mamlaka ambayo Mungu ametupa. Amen.